Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Agosti 20 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi, na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo Alhamisi leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wadau wagusa wategemezi bima ya afya. Habari ni katika ukurasa wa pili. Watumishi 262,800 wapandishwa madaraja, habari katika ukurasa wa 4. Walimu 7 da kortini udanganyifu mitihani la 7, habari katika ukurasa wa 4. TEMESA yajenga vivuko 5 ya karabati 14, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa nataka matokeo, habari katika ukurasa wa pili. Wizara yafunguka usalama nyama ya kuku maini, habari katika ukurasa wa 3. Denmark Sweden zatoa bilioni 5 kuboresha kilimo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchina kortini tuhuma meno ya tembo milioni 975, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika kiwanda cha Bakhresa chaingiza sukari sokoni, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mapya bima ya afya kwa wote, wadau wapendekeza kusiwepo na ukomo wa tegemezi, masharti makali yasitishwe. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyemuunguza mwanaye jela miaka 5, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika isikiliza ndoto za mtoto huyu amuomba Samia, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ripoti ya kikosi kazi sasa ndani ya saa 72, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu kizimbani madai ya kuvujisha mitihani la 7, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Denmark Sweden wekeza bilioni 5 ni katika kilimo cha alizeti mbaazi nchini kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Lengo ni kuinua wakulima zaidi ya 100,000. Habari katika ukurasa wa 4. Jela maisha kwa kunajisi mtoto, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika mkutano wa kumuenzi Maalim Seif Jumamosi, waliotibiwa ugonjwa wa ajabu na Samia wapona, habari ni katika ukurasa wa 4. Kunduchi wataka uwazi mradi wa mwendo kasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchujo wagombea CCM waanza rasmi, habari katika ukurasa wa 2. Wadau wataka wakiwenza wawepo bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 2. Hofu kwa wafanyakazi 600 kupoteza ajira uwanja wa ndege Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe limeandika wauguzi wafutiwa leseni sababu kifo cha mjamzito, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Tanzania yamwagiwa bilioni 5 uendelezaji wa sekta ya kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Mkutano kumwenzi Maalim Seif Jumamosi, habari katika ukurasa wa 4. Wazazi wadaiwa kutisha watoto wasifaulu mitihani, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Neymar ampongeza Benzema, habari katika ukurasa wa 30. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga hakuna kulala, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nape Nnauye ashambuliwa, habari katika ukurasa wa 2. Polisi Chadema jino kwa jino, habari katika ukurasa wa 2. Watoto 191 hubakwa kila mwezi nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muswada wa habari wawatatiza wadau, habari katika ukurasa wa 3. Familia ya Warioba yasotea milioni 22 serikalini, habari katika ukurasa wa 3. Kizimbani kuvujisha mitihani darasa la 7, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu.
Pamoja na gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu, ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa watolea uvivu watumishi, ni wanaodaiwa kufanya uzembe kazini, kujihusisha na vitendo vya utovu wa nidhamu, ataka kila mmoja sasa abadilike katika utendaji kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Matatizo yelishe watoto milioni 3 wana udumavu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanaodaiwa kuvujisha mitihani darasa la 7 kizimbani, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru ni wazazi kufariki bila kuacha wosia, chanzo cha ongezeko watoto mitaani, habari katika ukurasa wa 3. Mke afariki kwa mazingira ya kutatanisha, mume ajinyonga, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti hili limeandika masoko ya kisasa kujengwa mkoa wa Kaskazini Unguja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais awapandisha madaraja 262,800, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru likiandika Simba vs Yanga, vita ya mabeki washambuliaji, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni usambazaji wa maji Dodoma, mamilioni ya Samia ilivyopeleka maji Bahi. Ni shilingi milioni 452 kutoka fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, huku DUWASA ikiongeza milioni 67.4 kufikia milioni 519. Baada ya kukamilika kwa mradi huu, upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 36.8 mpaka kufikia asilimia 88.7 kwa mji huo. Habari katika ukurasa wa 4. Silent Ocean kuleta neema kwa wafanyabiashara ni wanaosafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania, sasa kuanza kuneemeka na punguzo kubwa la bei, lengo likiwa ni kuunga mkono jitihada za Rais Samia kusaidia wafanyabiashara wadogo. Habari katika ukurasa wa 4. Waliovamia maeneo ya hifadhi waonywa, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe likiandika mpeni pasi tu, ockra Chama bara zito, Mgunda aipigia mkwara Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mayele acheni waje, mastaa Yanga watoka na mkakati mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti Girls hesabu kali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Tanzania dhidi ya Colombia katika mashindano ya kombe la dunia la vijana chini ya miaka 17. Gazeti hili limeandika mzigo unarudi. Habari hii ikipambwa na picha ya Gabriel Jesus na Saka. Lakini pia gazeti hili limeandikwa Okwa kwa nini hachezi? Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya polisi Mwakingwe ahidi makubwa Pamba, tetesi za usajili, hadisi ya dhoruba, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika leo EPL leo Alhamis ni Leicester City versus Leeds United, mchezo utapigwa saa 4:45 King Power. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa League leo Alhamis ni Arsenal versus PSV Eindhoven, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuelekea Kariakoo Derby, Simba Sports Club ya mficha star Yanga, Firi haitaka rekodi kwa Yanga, Yanga yampa mchecheto bosi Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Karim Benzema kustafia Madrid, wawili wachomolewa Yanga Sports Club, Mgunda aipa jeuri Simba Sports Club, akabidhiwa jukumu zito Kariakoo Derby. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti Girls yatimiza malengo kombe la dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo, lenyewe husema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha mikononi mwangu, lenyewe husema Burudiko tosha, habari iliyopewa kipaumbele ni haina mbambamba, Yanga kumpa mkataba Mgunda, Mtibwa waanza kuchonga, Mayele msijisahaulishe, asema atafumua mshono wa Agosti 13, azua gumzo Tunisia, wajipanga kupambana, Kapombe fiti kuikabili Yanga Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia aipongeza Serengeti Girls. Real Madrid ya mnyemea Erling Haaland. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pochettino kumrithi Gerrard, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Spoti Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.